Hatuna.
Serikali kuu inaendelea kujizatiti katika kufufua mradi wa unyunyizaji maji wa Tana Delta, eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River, ambapo jumla ya ekari 30,000 za mashamba zinatarajiwa kuzalisha mchele kama juhudi za kukabiliana na baa la njaa nchini. Mradi wa unyunyiziaji maji mashamba tayari umekamilika baada ya kukarabatiwa kwa muda sasa, na ekari 500 ya mashamba zikiwa tayari kuvunwa kwa mchele wa aina yake mwaka huu wa kifedha. Rais William Ruto alianzisha rasmi mradi huo wa Tana Delta Irrigation Project mwezi Julai mwaka huu baada ya kushirikiana na wawekezaji wa kibinafsi ambao sasa wanatazamia kuvuna mchele kwenye mashamba yenye ekari 500 baada ya majaribio ya ekari 100 kufaulu. Katibu mkuu katika idara ya maeneo kame Kelo Harsama na mwenzake kutoka idara ya barabara Joseph Mbugua walizuru maeneo hayo kwa lengo la kutathmini utendaji kazi katika miradi hiyo.
Hii soko ya mchele hapa Tana River kwa sasa kwa kiwango kikubwa tumekuwa tukichukua sehemu ya Hola na Bura, lakini sasa vile sehemu hii pia imeanza, tunao matarajio makubwa ya kwamba kile kiwango ambacho tumekuwa tukinunua kitaongezeka kwa kiwango kikubwa.
Sasa tuko na watoto wetu wamesoma, wamemaliza form 4, tunaomba kuajiriwa, hasa ni kampuni ndio tunaomba.
For this project to succeed, there must be adequate security. We are going to put security infrastructure, including housing of security personnel, including improving welfare of security officers who are here, to ensure that this place is totally secure.
We may not have the entire budget to improve this road to bituminous standards, but we will endeavor to do stage construction, improve the drainage, also motorability of the riding service to ensure that it is all weather.